Wizara ya Afya wote tupande.
Kwa uchache kabisa, nusu dakika, nikisema afya yangu nasema jukumu langu. Afya yangu, afya yangu. Yote haya yaliyosemwa hapa huwezi ukayatekeleza bila ya kuwa na afya imara. Mbele yenu ni waziri wa afya, naitwa Ammar, nipo Befu mwaka wa 3. Karibuni sana IFM.
Habarini. Kwa majina naitwa Nuru Laizer, ni naibu waziri wa afya na chakula. Kwa uchache sana mimi nitadili na wasichana hasa kwenye afya ya uzazi na HIV. And kwa watakao kuwa na shida, watakapata shida hasa wanaokaa hostel, ukiumwa usiku, ukipata changamoto yoyote, you're welcome to contact me. Unaweza ukanifuata room kwangu nikakusaidia huduma zote za kiafya. Thank you.
Good morning, freshers. My name is Samuel Todol Komba. I'm the Minister of Food and Health. Naenda kuongelea jambo moja tu kwenye afya ya uzazi. Zingatieni sana kwenye afya ya uzazi, maana afya ya uzazi ndio huwa inatutoa sana sisi kwenye mstari tukiwepo chuoni. Main part kwenye mambo ya mahusiano. Na wasihi sana tukiwepo chuoni jamani, haikatazwi kuwa na mahusiano kwa sababu mambo ya private issues kwenye chuo mnadili nazo wenyewe. But zingatieni sana utumizi wa kinga, kujikinga dhidi ya magonjwa kama vile HIV na gonorrhea na syphilis hivyo. Kwa hiyo mzingatie sana hilo, asanteni.
Habari za asubuhi. Kwa majina anaitwa Elia Jeremia, ni mwanafunzi wa BEF mwaka wa 3, lakini pia ni waziri wa Social Welfare and Entertainment. Kwa machache nitapenda kuongelea events ambazo zipo chini yetu. Kama mnavyojua tuna jambo la freshers, lakini pia tuna charity, tuna Miss na Mr FM, lakini pia tuna FM Dadas ambao tunashirikiana na wenzetu wa Agenda. Kwa hiyo namkaribisha mwenzangu, ni hayo tu kwa ufupi.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Elioja Christopher, ni naibu waziri wa Social Welfare and Entertainment. Nipo Actuarial Science mwaka wa 3. Karibuni sana. Yes, you can involve yourself kwenye hizi activities ili usisahau your role as a student. Umekuja hapa kama mwanafunzi, that is your first role. Thank you.
Wizara ya Michezo.
Kuna message ambazo tutakuwa tunazipata kupitia simu yetu, ujumbe mfupi baada ya kujisajili kwenye mfumo wa DDS. Message hizo ukishazipata, kuna namna kuu mbili ya kusaini mkopo. Kuna namna ya kwanza ambayo ni kudownload app ya ESEB, ambayo ukidownload app, ukiingia kusainia kwenye app, hela itaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako. Na kuna namna ya pili ya kusaini mkopo, ambapo utakuwa kwenye ile account ambazo tulizifungua wakati tuna apply mkopo, kule kule ukiingia unaweza ukasaini. Baada ya kusaini hapo kupitia kwenye ile account ambazo tulifungua za kusajilia mikopo, ukisha sign pale kuna kodi wanakutumia, utaziingiza kule, utakuwa tayari confirmed umesign. Lakini ukisign kupitia account hiyo unabidi ukaverify ofisini, ambapo ofisi za kuverify mikopo zinapatikana pale Block C. Nadhani wengine wameshaanza kufanya hicho kitendo, ambapo ni room number 6 na room number 3. Kwa mtu yoyote atapata changamoto kwenye kufanya hivyo vitu, unaweza ukatuona kati yetu sisi watatu hapo. Mtu yoyote au hata viongozi wenzetu wanaweza wakawasaidia. Karibuni sana.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Johnson Lazaro Molel, ni waziri wa michezo na napenda kuwakaribisha wote katika chuo chetu. Napenda kuwapongeza kwani hapa mlipo ni mahali sahihi kwa ajili ya elimu yenu na kwa ajili ya afya yenu pia ya kimichezo. Hapa mimi ningependa kuambia kwamba tuna matukio mbeleni yatakuja kwa ajili yetu sote. Kwanza kubwa kabisa tuna mashindano ya Shimivuta ambayo yanakutanisha vyuo mbalimbali. Chuo chetu nao ni mmoja ambao tutaenda kushiriki kama chuo cha michezo na chuo cha elimu. Pia napenda kuwakaribisha katika IFM jogging. Kutakuwa na jogging ambayo tunafanya kila weekends. Kutakuwa na kuna IFM Bonanza ambayo itakuwa ni open bonanza kwa ajili yetu sote. Nadhani itakuwa soon. Mambo yakishakaa sawa wote tutaweza kushiriki sote. Pia tutamalizia na interclass ambayo itafanyika ndani ya semester ya pili. Napenda kuwakaribisha wote, na kama unajua ni mwanamichezo, kuna fomu nitapitisha hapa ambapo wote mweze kama unajua unacheza. Kama uchezi usisaini. Andika mchezo unaocheza, kuna utapata maelekezo kulingana na fomu inavyotaka. Tutakutana sana. Pale chini kuna bango la michezo na namba za simu pale, kama kuna rafiki yako ambaye hayupo hapa, Na amemisi hii session, unaweza kuwasiliana naye ukamwambia kwamba mfano kuna bango pale chini, kuna namba ziko pale, unaweza ukatuwasiliana na sisi ukatuambia tukuunge kwenye mchezo fulani, kama ni basketball, niambie mimi ni fulani fulani, nasoma kozi fulani, ni nataka kucheza basketball au nataka kujifunza, tunakukaribisha sana. Karibu sana IFM.
Kwa majina naitwa John Zakaria, BF3, ni naibu waziri wa mikopo. Wengi wenzangu wameshazungumza mengi, sasa kwa sababu ya muda sitopenda kurudia, na tumeandaa vitu vingi, tutazidi kueleweshana taratibu kwa taratibu. Asante.
Mkopo, lakini hata wale ambao wanasubiria kuweza kupata mkopo. Kama mnavyojua, kuna dirisha la pili limefunguliwa ambalo linafungwa kesho, kwa najua wengine bado mna matumaini ya kuweza kupata mkopo. Tunakuwa tuna vitu vichache vya kushare na nyie. Cha kwanza, kwa wanufaika wote wa mkopo. Unajua wengi tulikuwa tunapata asilimia, hatujui asilimia zikoje. Yaani unakuta umewekewa ada uelewi. Wengine walikuwa wanawekewa ada wanajua ile ada inakuwa compensated kwenye semester moja tu. Sasa bodi wanapokuwekea kile kiasi au wanapokupa allocation, kuna vipengele viwili, lakini wengine wanakuwa na vipengele, kuna vipengele viwili, lakini wengine wanakuwa na vipengele vitatu vinne, kutokana na bodi wao wameconsider katika maombi yao wameconsider vipengele vipi. Cha kwanza kutakuwepo cha tuition fee ambacho kinakuwa kimeandika TU. Hiyo ni tuition fee ambao wanakuwa wanakulipia bodi. Let's say wameweka kile kiasi kwa ajili ya wewe ambacho kitakufeva kwenye upande wa ada kwa mwaka mzima. Kuna wengine wamewekewa 530,000, kuna wengine wanawekewa 600,000, kuna wengine wanawekewa 1,030,000. Ni tofauti tofauti kutokana na bodi wao walivyofanya evaluation kwa ajili ya kuweza kulipia hicho kiasi. Sasa kile kiasi kinapokuja huku kinagawanywa mara mbili kwa semista ya kwanza na semista ya pili. Semista ya kwanza inachukua 60% ya kile kiasi ambacho umekuwa umelipiwa na bodi. Alafu semista ya pili inachukua 40% ambayo umelipiwa na bodi. Meaning that kwa semista ya kwanza utatafuta 60% ya ile hela ambayo unalipiwa na bodi. Itakayopungua ili kufikisha ada ya semista ya kwanza ndo unatakiwa ulipie, au mzazi ndo anatakiwa aweze kulipia. Kwa kile kiasi kingine ambacho kitakuwa kimebaki kinaenda semista ya pili ambayo ni 40%. Kwa hiyo na semista ya pili utaangalia bodi imekupa 40%. Je, kinachobaki ndio unatakiwa uweze kukilipia kama upande wa ada. Lakini mara nyingi watu waga tunasahau sana kwenye hivi vipengele. Unakuta labda mtu kapewa 1,030,000 na ada ni anajua ada ya semester ya kwanza ni milioni 1 na wengine 1,150,000, wengine ni 1,170,000. Kwa anajua anaongezea laki. Na scenario nyingi imewatokea wenzenu, kuna wengine wamekula ada wakitegemea wataongezea 50,000, ada ya semester itakuwa imeisha, ambavyo haikuwa ni sahihi au haikuwa sahihi kwa mwanafunzi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo huo ndo mchanganuo wa ada kwenye upande wa mgawanyo wa ada kutoka ile ada ambayo inatoka bodi. Lakini cha pili tuna upande wa boom au tunasema ni hela ya kujikimu kwa mwanafunzi. Bodi walitenga 10,000 kwa mnufaika wa mkopo kama matumizi ya siku moja. Kwa hiyo mwanafunzi unawekewa budget ya 10,000 kwa siku moja. Kwa hiyo ukiangalia chuo tunakuwa semester moja inakuwa ina miezi minne. Meaning that ukihesabu 10,000 kwa kila siku, it means kwa semester moja utapewa mara mbili, ambayo kiasi cha bomu ambacho kinatolewa ni 600,000 kamili. Lakini kwa nyie mnaanza na 617,000 kwa sababu ile 17,000 ni ya kutolea, yani kutolea ile 600,000 ambayo ni makato. Kwa hiyo hiyo 600,000 imekuwa measured kutokana na siku ambazo una stay chuo kama mwanafunzi. Kwa siku ni 10,000. Kwa hiyo kwa semester ya kwanza miezi miwili ya mwanzoni unapewa 600,000. Miezi miwili ya mwisho wa semester utapewa 600,000. Sasa wengine wanakuwa wanajiuliza hii hela tunaipataje? Mlivyokuwa mnafanya application mlikuwa mnajaza details zenu mle kwenye application mle kwenye mfumo wa bodi. Kwa hiyo hela itakuwa inakuja direct kwenye akaunti yako. Kivipi?
Kuna system zamani, kipindi cha nyuma, nadhani mkiwauliza ndugu zenu, kaka zenu, walikuwa wanapanga mstari kwa ajili ya kuweza kupata hiyo hela, lakini sasa hivi imekuwa simplified kidogo kwa sababu ya kukimbizana na muda, lakini pia na masomo, watu wanahitaji kusoma, lakini pia na events za mitihani zinakuwa zinakaribia. Sasa hivi kuna mfumo unaitwa DDIS ambao ndio tunautumia kuweza kusaini, ambapo unaweza ukasaini ukiwa popote pale kwa ajili ya kukava ile hela yako ya matumizi, hata usipofika ofisini au hata ukifika ofisini. Sasa huo mfumo unakuwa conducted kwa kutumia simu yako ambayo utakuja, kuna usajili unafanyika. Nadhani kuna baadhi yenu mshajisajili tayari kwenye mfumo wa DDIS, kuconfirm account number, kupiga picha. Kwa hiyo unapojisajili kwenye ule mfumo unakuja unakusaidia wewe kuweza kuaccess hela ya matumizi, lakini pia na kuona zile transaction information zako zote za mkopo ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo tunashauri kwa wanafunzi ambao hawapo kwenye group la WhatsApp, please and please muone yote kiongozi, unaweza ukaona hao, unaweza ukaniona mimi, hakikisha unakuwa kwenye grupu la mkopo kama we ni mnufaika, ili kuweza kupata information. Unaweza ukaona ni kawaida washakupa hela utapata, lakini kuna taratibu zake ambazo unatakiwa uzifate ili kuweza kupata hiyo hela. Kwa hiyo kama utakuwa na shida yoyote usisite kutuuliza.
Kwa majina naitwa Musa Bubinza, ni mwanafunzi nasoma Actuarial Science mwaka wa tatu na ndo waziri wenu wa campus. Ningependa kuwaasa kwamba tuzitunze hostel zetu sana sana kule upande wa wavulana na wasichana, tuwe wasafi, tutake care mazingira yetu, na pia kuna group la hostel kwa block D na block C. Block D nimeweka pale QR code ya kuscan kwa mkiwa unapanda ngazi zenu. Block C kule jana nilikuwa nazungusha, nilikuwa naweza kuambia kwamba jaribuni kujoin hayo magroup kwa sababu kule ndio tutakuwa tunaweza communicate vizuri na kuweza kuaddress issue zenu vizuri. Asanteni.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Fatma Juma Ramadhan, ni naibu waziri wa Campus of Campus and Accommodation. Nasoma Actuarial Science mwaka 3. Nipo hapa kuwaasa ndugu zangu nyote tusome kwa bidii, pia tudumishe usafi katika maeneo haya ya chuo na nje ya chuo. Tuhakikishe tunatumia majengo ya chuo kwa vizuri ili waweze ndugu zetu wa baadaye kuweza kutumia. Kwa mfano, tukipanda lifti zile, hasa hasa lifti, kuna juu pale kuna taarifa pale, ukisoma utaona kwamba mimi nafaa kupanda hii lifti au sifai. Kwa hiyo tujitahidini kutumia lifti kwa vizuri. Pia wadada ambao wanakaa hostel, mnaweza mkawasiliana na mimi kwa changamoto yoyote ya hostel. Asanteni. Karibuni IFM, nawatakia masomo mema.
Science ndio waziri wa Katiba na Sheria. Kila unapokuwa kwenye taasisi fulani kuna misingi, taratibu na kanuni zilikwisha kuwekwa, ni wajibu wetu kuzifuata. Hivyo tunaomba mzifuate taratibu za Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Asanteni sana.
Waziri wa Fedha. Alafu tutamalizia na mawasiliano.
Habarini za asubuhi. Kwa majina yangu naitwa Elisha John, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu na nasoma Bachelor of Economics and Finance. Pia ni waziri wa fedha wa IFMSO mwaka 2024 2025. Sina mengi ya kuwaasa, wote washasema, cha muhimu ni kusoma, ndio kitu kilichotuleta hapa. Asanteni.
Wizara ya Mawasiliano tunawakilishwa na Kimaya.
Habari za saizi? Mko poa? Kwa jina naitwa Saidi Kimaya, ni mwanafunzi wa Baiti mwaka wa pili. Pia ni mmoja wa founder wa Kimaya TV ambayo imekuja kuchukua matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa chuo, yatakuwa na kuhabarisha, kukufunza na pia kuexplore ama kugundua kipaji ulichokuwa nacho na kukufikisha pale ambapo unapo. Kuna watu wengine ni very potential katika jamii, wana vitu vingi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo Kimaya TV itakuja kuwasaidia kuweza kuwatangaza zaidi na kuweza kufikia malengo yenu. Kwa hiyo niwaombe muweze kusubscribe channel yetu kwa YouTube kwa jina la Kimaya TV na pia mitandao ya kijamii kwa jina la Kimaya TV. Facebook page ni Kimaya Media. Asanteni sana. Karibuni chuo IFM.
Basi nipende kutoa shukrani zangu za dhati binafsi kwa niaba ya serikali ya wanafunzi na niwakaribishe IFM. Tufuate kile ambacho kilichotuleta, tusome kwa bidii, angalau tufanikishe yale malengo yetu ambayo tumetoka nyumbani tumejiwekea na wazazi wetu wanatutegemea, si ndio? Naam, tumefika Dar, tumetoka mikoani, Dar tutaiacha vile vile, Tutarudi mikoani tulipotoka. Hapa ni mjini Posta hii. Kuna mambo mengi sana na huu ni mwaka wa kwanza. Tukipotea tu hapa mwaka wa pili ukianza kushtuka unakuta ushachelewa. Si ndio? Basi tujitambue na tujue tumefata nini. Nipende kuwashukuru kwa mara nyingine na nipende kuwaomba. Kuna wengi sana mnakuwa tunawafuata sana mawaziri tukiamini kwamba wao ndio wanaweza kutatua changamoto zetu. Ni sawa wanaweza kutatua changamoto zetu, lakini niliwaambia tufuate zile protocol. Kuna CR, CR atamfuata mwalimu wa darasa, mwalimu wa darasa atakushughulikia, ikishindikana inafuata ngazi za juu ambazo zinatambulika. Tumeelewana? Kuna wengine wanaamini waziri wa elimu anaweza kutolea sapu, waziri wa elimu anaweza kukusaidia namna moja au nyingine. Ni tofauti kabisa. Sisi ni wanafunzi kama nyinyi. Sema mmetupa tu nafasi ya kuwaongoza, kuwashughulikia changamoto zenu na kutimiza yale yote ambayo tunatakiwa tuyatimize. Wanaweza kutusaidia kwa wakati. Ukiwa na changamoto ambao unaona kabisa imekupata kwenye upande wa matokeo, nenda kwa HOD husika, mtasaidiwa, mtapata haki zenu stahiki. Lakini sisi ni njia ya kukufikisha pale. Tumeelewana? Sio kwamba sisi tunatoa sapo au tunafanya nini tunakurekebishia matokeo, hapana. Tumeelewana? Haya. Asante dokta.